Lona Band. Tunawakaribisha, alafu baadaye tutafunga hiyo sehemu.
Tusimame, tushikane, tuije. Mandhari mazuri, watu wazuri, kwenye habari tamtamu wetu karibu nyumbani. Ananipenda, anakupenda, anatupenda wote. Ati nini? Twende, twende. What? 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 What?
Namba 2 ni infrastructure. Mabarabara zetu tunataka tuendelee. Tulifungua wakati wa kwanza, sasa tunataka tuone barabara gani ambayo tutaweka lami, na mtakuja kuambiwa wakati wanakuja hapa. Pillar 3 is natural resources and environment, ambayo vitu vyetu tuone tuko na mazingira ambayo ni safi, mazingira ambayo yanaweza kupendeza, mazingira ya kupendeza wananchi. Sio lazima tutoke hapa tupeleke watoto wetu kule Kisumu kuona tu swala. Lazima tuwe na vitu kama hivyo hapa hapa Vihiga. Pillar number 4 is education and technology. Education tunajua ECD ndio iko devolved. Primary schools, secondary schools, hizo ni za national government. Lakini hapa Vihiga County huwa hata tunasaidia hizi primary schools na secondary schools. Ingawaje zinatakana zisaidiwe, hiyo ni kazi ya national government. Pesa zao ziko kule juu. Lakini huwa tunaketi na walimu wetu, tunasikizana nao, tunasema wacha tuone vile tutasaidia hao watu. Tuko na TVET, zile technical institutes zetu, the polytechnics, ambazo kwa wakati huu tunataka lazima tuweke vitu vya kutosha, vyombo vya kutosha, ili tuone itakuwa namna gani. Mtu akitoka huko, tunataka wamama, watoto wakitoka huko wapatiwe pesa waanze industries kidogo, zile tunaita cottage industries. Pillar number 5 is health services. Hospitali zetu tulikuwa na changamoto kubwa sana wakati huu, saa zingine madawa yanaenda kule lakini hayatoshi. Tunataka tuone katika huu muhula wa pili za hospitali zetu tutazilinda namna gani ili ziwe kwa mikono ya wananchi zaidi. Ile bodi ambazo tunaweka kuzikulinda, mnatakana mchunguze hizo bodi tuone, na pesa tutakuwa tunatuma huko, badala sisi kununua madawa tunatuma pesa kule tuone kama kuna shida, tunajua tu hii hospitali ndio iko na shida, kuliko ku affect all health services in the country. Huu mpaka wetu na Maseno, mpaka wetu wa Vihiga na Maseno, niliongea wakati ule watu wakapiga makelele, wakapiga makelele, ndugu zanguni, nanu vandu vitu butibu afko mbo. Tusiwe namna hivyo, tutaendelea kupiga makelele. Nilipopiga makelele ndio sasa national government ikaleta kamati ya parliament, sasa wanashughulikia hilo jambo, na kwa sababu mipaka itakuwa inatengenezwa wakati huo, lazima tuone ya kwamba ile mpaka yetu, kile kitu chetu lazima kirudi Vihiga County. Yes. Kuanzia leo sasa, hii ni manifesto ambayo ni scorecard na manifesto yetu ya Vihiga County ambayo inasema Akaranga tano, Akaranga tano. Sasa tumezindua, wazee waombe kwa hii. Asante.
Mweri wa munane kula tuli kuli inzale nikuhana izikura na basiguna kumanya kuli kwigana noho mazaho gazi bose.
Mmesikia maneno amesema, manifesto ametuletea. Hiyo njia amepanga sawa sawa vile tutaendelea na serikali ya Gavana Akaranga. Mmesikia, si ndio? Tuko tayari kutembea na mzee Akaranga. Reverend, tuko tayari kutembea naye. Kwa hivyo tujipange, tusiwachie mtu nafasi, tuendelee mbele. Wameanza kuwa na ugonjwa, wameanza kuwa na kolera, wana kolera kwa nguo, lakini tusiwahurumie, wacha waendelee.
Tufagie.
Sisi tuko tunataka tufanye kazi.
Sawa.
Mimi nimejoin His Excellency, eh? Na si niko na nguvu, mnaniona? Kwani mimi nitalala chini kingoja tu nipewe? Kazi nitawafanyia. Niko tayari. Vijana nitatembea na nyinyi.
Asante.
Hiyo manifesto imeshika sisi wote. Imeshika wamama, wazee, vijana, kila mtu yuko hapo ndani.
wazee, vijana,
Si umeona? Kwa hivyo tunataka tufanye kazi.
Sawa, daktari.
Wacha ifike tarehe 8, mupeane kura, tuanze kazi na His Excellency the Governor.
Daktari. Na unajua 2017 tumemaliza, 22 useme.
22 mnasema maneno ya 22, lakini mimi nataka niwafanyie kazi, nyinyi wenyewe ndio mtaniambia vile tutafanya. Lakini nitafanya. Niko tayari na niko tayari kabisa. Asante sana watu wa Vihiga. Asante.
Sisi tunakupenda. Sisi tunakupenda.